Una screen protector?
Si hizo hapo naziona hapo nyuma. Au hizo ni stuli za vioo za kukalia wateja? Hebu sema wataka ya simu gani?
Sikuangalia duka zima. Sasa nataka ya iPhone 13. Nilitaka niweke ile ya maji. Sema waliniambia inaharibu kioo, kwa hiyo niweke ile nyeusi. Na pia zile nyeusi zipo feki. Zingine ukiweka kioo kinakuwa kama hakionyeshi vizuri hivi. Zingine zinakuwa kama vile za blue blue hivi. Kwa hiyo mimi nataka unichagulie nzuri.
Subiri hapo nakuletea.
Niangalizie nzuri, nzuri nzuri. Zingine huwa ukibandika tu nusu saa zinaachia hapo hapo.
Hey, basi dada. Na mimi zimebaki hizo za kubanduka, kwani nenda duka lingine hapo.
Mbona unarudi?
Nyumbani nyuma, dada, siuzi protector. Nenda duka lingine hapo.
He, jamani mbona ghafla? Si hizo hapo naziona.
Mimi zangu zilizopo ndio hizo hapo za blue, ambazo ukibandika ukitoa loki unatoka na protector. Kwa hiyo kaangalia duka lingine, zangu mbovu mbovu.
He, makubwa. Haya sawa, kwa heri. Jamani.
Wewe mwenyewe protector ya mwili inaonekana ishavunjika na magonjwa. Baadaye utafute protector nyingine, kazi kuzungusha tu ujinga wako Kariakoo. Sana protector zingine za blue, zingine za njano, zingine za kaki. Si utengeneze zako.
Tuangalie hapa hapa ndugu yangu, tusiende mbali. Inaonekana zipo nzuri nzuri hapa hapa, zipo nzuri. Watakuwa wanakopesha. Mzee wangu shikamoo.
Marahaba.
Mnakopesha simu?
Tunakopesha.
Kuanzia shilingi ngapi?
Wewe unataka ipi?
Mimi nataka iPhone 12.
Hapo kianzio 300,000.
Shoga yangu anajizungusha. Mzee wangu huyu hapo alipo anajizungusha tu. Hapo alipo ana 80,000. Anataka simu nzuri yenye kamera nzuri, hata kama ikiwa iPhone X hivi fulani hivi amazing tu, mali tu kamera iwe kali.
Na kweli kwa hiyo hela anajizungusha tu, labda apate iPhone Tech Some Inf. Inamfaa sana.
iPhone hivi ndo simu gani hiyo?
iPhone Tech Sub Inf ni simu iliyotengenezwa na makampuni yote, yani Tecno, iPhone, Samsung na Infinix. Ndio inaitwa hivyo iPhone Tech Sub Inf. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kuangalia duka lingine waga wanazo. Nina kamera kali kweli, ila ikijizima inapoteza kumbukumbu.
Tusaidie jamani, wanaojua ili jua kali, tunataka simu kali. Wanao nikiingia TikTok live waseme kweli kweli kaingia. Hey, nikiingia nikitoka nikiingia Snapchat wasema kweli, hey, picha kweli ya Snapchat. Kamera kali babangu, nisaidie mimi mwanao. Baba enju tusaidie maisha yenyewe mtandaoni ya, bila kujichetua mtandaoni na kamera nzuri huli.
Mnaonekana mko vizuri,
Kila sekta babu, ukinikuta sehemu zingine wewe sio babu ni baby.
au sio?
Unauliza ila huyo mzee. Haya baba yetu atupa simu gani?
Situpi simu wala siokoti. Niwaambieni tu kitu, nyie ndi mchanga. Yaani kuna kitu kimenikaba. Hebu naombeni nendeni, nendeni. Nyie nendeni.
Shoga yangu ameshakupenda huyo, kaza.
Mzee samani, naulizia kwa fundi Ima bonge bonge hivi. Kaachia nywele mfupi mfupi hivi. Wainiambia kwa maeneo haya hapa.
Samahani ndo salamu. Samahani mwanzo wa kujuana. Tumeamka wote. Adabu mbovu mbovu tu. Mimi mwenyewe mgeni. Uliza vijana wenzako huko nje. Hebu kashangalia nje ya duka langu. Watu hawajua nimejaza nauza wateja kibao, waje wadai madeni yao, kumbe wa mauzauza tu.
Babu tuuzie hata iPhone X jamani. Na pia kama kuna kitu umekiona kwa shoga yangu mwambie tu usijali.
Nilichokiona kwa shoga yako ni ukahaba bila uzazi wa mpango. Mnatembea na hela ndogo ili mtongoze wenye maduka wape simu eti, na mmekomaa kabisa kuita mi baba yenu. He, mimi ni za hizi bata za mtaani, popote tu zinahalisha. Mnajiweka live mpate hela, unaanika tu magonjwa mkujipunguzia siku za kuishi. Kwa kwa furaha tu. Na shepu zenu kama mananasi hayajavunwa, maumbo yamechanua kwa udangaji. Tena ushukuru Mungu sijaa baba yako. Mimi ningekuwa baba yako wewe ningekuwa nishakunyonga, nishakutundika ukutani kama picha mbao. Unazalisha familia yako unaita mimi baba yako. Mimi baba yako. Mtoto gani wewe, mtoto mbwa koko? Tena wakati naongea naombeni mwe mnageuka mnaondoka, maana kila nikiwaangalia naona kama nataka kuwaitia mwizi. Sitaki mazoea duka langu. Hichi sio choo cha stendi. Naombeni mtoke, mtoke. Sitaki kuona kwato za mbwa, kwato za ng'ombe wala miguu ya binadamu. Naombeni mtoke kwenye duka langu. Moja, mbili.
Nisubiri bwana wewe.
Hivi mkitoka makwenu huwa mnajiuliza mnachoenda kufanya Kariakoo? Kichwa kadafu changa.
Yombo, hata kufunga hesabu umechukua simu hujaleta hela.
Kwa hiyo nimeshafunga duka. Unafunga hesabu saa 9. Umevuruga biashara yako kuja kunivuruga na mimi na makasiriko yako. Umeona wateja wengi, umekuja mchapu kama mshale. Uweze kusubiri jioni. Kama uweze kusubiri jioni usio atupa simu. Tunakimbiza mwenge, wewe mwenge wako mgumu kuwaka.
Baadaye ulete hiyo hela.
Sasa uende baadaye ndo nini ulivyokuja ulipiga hodi. Ngoja niende msikitini.